Asante. Mimi nitakuwa na mafupi ya kusema kwamba nilijuana na Catherine kutoka mwaka 2001 tukiwa KTN. Nikaondoka KTN mwaka 2007 kwenda Citizen. Sasa ikawa mkurugenzi mkuu wa Citizen ama Royal Media Wachira Waruru, baada amenipata mimi kutoka KTN, tukawa tunataka pia twende na Catherine kwa upande wa habari za Kiingereza. Nakumbuka kwamba ilikuwa kazi ngumu kumtoa Catherine kutoka KTN kuja Citizen, kwa sababu tulimtembelea mimi na Bwana Wachira nyumbani kwake baada ya mankuli ya usiku, tukajaribu kumrai sana, kumbembeleza kwamba atoke kule aje ajiunge na sisi Citizen. Wakati huo bado hatujakwenda hewani bado. Niliona Catherine akitoka machozi. Machozi kwa sababu huku alivyosikika kwamba anataka kuondoka KTN, wakamwahidi kwamba watamnunulia gari mpya. Sasa alikuwa anafikiria nichukue gari mpya ama niende kazi Citizen. Sasa mimi na Wachira tukamwambia kama wangekuwa wanataka kukununulia gari wangekununulia wakati kabla hujaondoka. Nafikiri tulimbembeleza na tukafaulu, tukaondoka na yeye kujiunga na Citizen TV. Nakumbuka tulikwenda hewani kuanzia mwezi Aprili mwaka 2007. Tulikaa naye mpaka mwaka 2015 akajiuzulu. Basi sisi wengine mpaka leo tupo pale, lakini naweza sema kwamba alikuwa ni kama dada yangu, sababu tulifanya naye kazi, na mbali na kufanya kazi pia alikuwa ni rafiki wangu wa karibu. Martin tulikuwa tunajuana hapa na hapa viwanjani. Najua Nairobi na viwanja vingi. Kwa hiyo Martin pia akawa rafiki yangu. Lakini hiyo ndio naweza sema kwamba ni historia fupi ya uhusiano wangu wa kikazi mimi na Catherine. Tulikuwa tunamuita Kasavu. Kuongezea tu ni kwamba mimi pia ni rafiki ya Alan. Ndio maana niko hapa, siko hapa kama mwandishi wa habari. Niko hapa kama rafiki wa ndugu yangu Alan Kasavuli na pia Martin akiwa kama ndugu yangu mdogo. Kwa sababu leo si siku ya tafakari,
Tunakushuku.
ningependa kukomea hapo. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Ningependa.